Siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2023 ni siku ambayo nilienda mahakamani kusikiliza kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ile kesi yenye utata sana ambayo alienda kituoni kulalamika kwamba nimeuliwa mwanangu. Mbarikiwa Mwakipesile pia alilalamika sana mitandaoni, lakini akageuziwa kesi ya kwamba anasambaza taarifa za uongo. Ingawa Mbarikiwa Mwakipesile hana ushahidi wa kutosha kabisa, sio ushahidi wa kiroho, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile hakuota ndoto wala hakuona maono wala sio Mungu aliyemwambia. Ushahidi wa Mbarikiwa Mwakipesile ni wa live kabisa, bila chenga. Wako mashahidi kama watatu ambao mashahidi wenyewe sio Mungu wala sio malaika, sio mashahidi wa kiroho, ni mashahidi wa live kabisa bila chenga. Mbarikiwa Mwakipesile pia aliongea kwamba TCRA pia wakitaka kuyaweka mambo hayo wazi, nao pia waweza kuwa ushahidi. Lakini pamoja na mambo hayo yote na ushahidi wote huo, Mbarikiwa Mwakipesile akageuziwa kesi ya kwamba anasambaza taarifa za uongo mitandaoni. Na kama hiyo haitoshi, Mbarikiwa Mwakipesile alimrekodi yule aliyesuka mpango wa kutekeleza lile tukio. Alimrekodi kwa simu hizi za kawaida kabisa, sio simu za kiroho wala sio simu za kimaono, ni simu kabisa ya live bila chenga, simu za mkononi. Kwa hiyo rekodi hiyo mpaka leo Mbarikiwa Mwakipesile anayo kama ushahidi. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2023 siku ambayo nilienda kusikiliza kesi mahakamani, alisimama daktari ambaye ndiye aliyejipambanua kwamba ni shahidi, akasema kwamba yeye ndiye aliyekuwa zamu siku ambayo mtoto Mbarikiwa Mwakipesile alifariki. Yule daktari alisema kwamba mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa ni mvulana mwenye miaka 13. Wakati huo mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa ni msichana mwenye umri wa miaka 12. Yaani ni wazi kabisa kwamba hawa majamaa wanajitahidi tu kutengeneza mashahidi wa uongo, lakini pia hata pamoja na kutengeneza mashahidi wa uongo, bado mpaka uongo unawagomea, kuonyesha kwamba damu isiyo na hatia inaendelea kulia, kwa kuwa hakuna damu yoyote itakayomwagika, damu isiyo na hatia ambayo haitatakwa mikononi mwa mtu anayeimuaga. Kwa hiyo yule daktari aliongea kwamba mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa ni mvulana mwenye umri wa miaka 13, na wakati huo mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile ni msichana mwenye umri wa miaka 12. Na kama hayo mambo labda pengine unaweza kusema labda ni bahati mbaya imetokea, wamejichanganya. Ni kweli labda wangeweza kujichanganya kwenye miaka, kuandika data zile za miaka, wangeweza kujichanganya hapo. Lakini kwa nini wajichanganye? Kama kweli ni kujichanganya, kwa nini wajichanganye na kwenye jinsia? Unaweza ukajichanganya kwenye kuandika miaka, lakini huwezi ukajichanganya jinsia. Huwezi ukajichanganya msichana ukaandika mvulana, halafu miaka 12 wewe ukaweka miaka 13, kuonyesha huu ni ushahidi wa uongo. Mbarikiwa Mwakipesile yeye kabisa ana ushahidi, alirekodi voice ya huyu aliyesuka mpango wa kutekeleza hilo tukio. Ana voice mpaka leo anayo kama ushahidi. Yeye ana ushahidi, lakini wanakuja kusimama mashahidi, wanajiita madaktari, wanaongea vya uongo kwamba mtoto Mbarikiwa Mwakipesile alikuwa ni mvulana mwenye miaka 13, wakati huo mtoto alikuwa ni msichana mwenye umri wa miaka 12, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile hana ushahidi. TCRA ni mashahidi, lakini pia kuna watu wa karibu ya Mbarikiwa Mwakipesile wako kama wawili watatu hivi waliokuwepo wakati Mbarikiwa Mwakipesile anasikiliza kile kitu, waliokuwepo wakati wa tukio mpaka Mbarikiwa Mwakipesile akarekodi yale maongezi. Wale watu sio malaika wala sio watu wa kiroho, ni watu halisi, watu wa kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi nataka tu kusema kwamba hii kesi ina utata sana. Hii kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ina utata sana.
Yaani ushahidi anao, lakini kageuziwa kesi. Kama hiyo haitoshi, daktari aliyekuwa zamu siku ambayo mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile aliondoka, naye kajichanganya kwenye kutoa ushahidi, kaongea vitu ambavyo haviko kabisa. Ni kesi ambayo mimi naishauri serikali kwamba ingefuta tu, kwa sababu Mbarikiwa Mwakipesile kauliwa mtoto wake bila hatia. Mtoto ameuawa bila hatia na mtoto aishaondoka. Mbarikiwa Mwakipesile yuko kwenye maumivu makubwa, maumivu makali yasiyoneneka. Halafu tena kuanza kumzungusha zungusha mahakamani, mashahidi wenyewe ni wa uongo. Halafu Mbarikiwa Mwakipesile ana ushahidi wa kutosha, pia TCRA wana ushahidi wa kutosha. Kwa hiyo kumsumbua mtu wa namna hii, mi nasema tu kwamba ingetosha tu kumuua mtoto wake, kwa sababu kidonda alichonacho mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ni kidonda kikubwa sana. Kidonda alichonacho mke wa Mbarikiwa Mwakipesile ni kidonda kikubwa sana, kinatosha hicho. Tusiwe makatili kiasi hicho. Hata ungekuwa wewe umeuliwa mtoto wako, halafu yule aliyeua mtoto unamsikia kabisa, sio ndoto, sio maono, unamsikia kabisa anasema kwamba mimi ndiye niliyetekeleza hili jambo na mimi ndimi ninayemshikilia pia mahakamani. Moja kuangalia ni ukatili wa hali ya juu katika Tanzania hii. Tumekuwa makatili sana. Ni kweli hata kama Mbarikiwa Mwakipesile hatumpendi, lakini mtoto wake alikosa nini? Kwa nini tusimuue yule mwenye makosa, tumuue asiye na hatia? Mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile alikosa nini? Mtoto wa miaka 12 alikosa nini yule? Alikosa nini mtoto wa Mbarikiwa Mwakipesile? Mtoto malaika wa Bwana kumuua mtoto asiye na hatia. Mbarikiwa Mwakipesile ana ushahidi sio wa kiroho. TCRA nao wana ushahidi sio wa kiroho. Watu ambao wa karibu kabisa na Mbarikiwa Mwakipesile wana ushahidi sio wa kiroho. Mbarikiwa Mwakipesile ana voice ya huyo aliyetekeleza na kusuka huo mpango. Ana voice sio ya kiroho, imerekodia sio ya kiroho. Kuna wakati itakuja kuwekwa wazi kabisa mitandaoni, kila mtu ajue kwamba haya mambo hatuongei mambo ya kiroho, tunaongea mambo ya live bila chenga. Kwa hiyo mimi nasema mtoto wa Mwakipesile alikosa nini? Kwa nini tusimue mwenye makosa? Kama kweli Mbarikiwa Mwakipesile ana makosa, kama Mbarikiwa Mwakipesile kweli anaofanya ni makosa, kwa nini tusimuue mwenye makosa? Tunaenda kumuua mtoto ambaye hana kosa, hana hatia. Tumemwaga damu isiyo na hatia. Mimi nasema kwamba hizi damu kuna wakati zitasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hizi damu zinazomwagika za watoto wasiokuwa na hatia, hizi damu zitasimama mbele ya kiti cha hukumu. Hizi damu zitatushtaki, hizi damu zitatuhukumu bila kujalisha vyeo vyetu, bila kujalisha utajiri wetu, bila kujalisha nguvu zetu, bila kujalisha sisi ni akina nani katika nchi hii. Tutasimama mbele ya kiti cha hukumu, tutahukumiwa. Tunamwaga damu za watu wasiokuwa na hatia. Hizi damu kweli zimetukosea nini? Watoto wa miaka 12 wametukosea nini mwe? Wametukosea nini? Mbona vyeo vinatufanya kuwa makatili sana? Hivi vyeo vya kupita vinatufanya kuwa makatili, kuwa watoto wasio na hatia, vinatufanya kuwa na roho mbaya sana. Tunaua watoto wasiokuwa na hatia. Kwani mtoto miaka 12, mtoto miaka 12 alikukosea nini mwe? Mtoto wa watu saizi pengine huenda angekuja kuwa na future kubwa sana huko mbele, lakini ndo hivyo kakatishwa ndoto zake. Kwani alikosa nini mtoto miaka 12? Kama Mbarikiwa Mwakipesile aliwakosea, kwa nini asiuawe huyo huyo Mbarikiwa Mwakipesile? Kwa nini auawe mtoto miaka 12? Alikosa nini? Naye aliwakosea nini? Ni roho mbaya tu, roho mbaya. Lakini mi naamini kila mwenye mwili ana mwisho, bila kujalisha cheo chake ana mwisho, bila kujalisha ni usalama wa taifa ana mwisho, bila kujalisha ni rais ana mwisho, bila kujalisha ni spika ana mwisho. Hakuna ubabe usiokuwa na mwisho, hakuna chochote kinachodhulumu watu kisichokuwa na mwisho. Chochote chenye mwanzo hakikosi mwisho, nasi sote tutahukumiwa, tutaenda motoni.
Mama, mama, heri, heri kupambana,